Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho ametupa na tumeweza kufika siku hii ya leo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Francis Kenneth Ngwale. Naomba leo ni share na wewe kitu kimoja ambacho kitakufanya uweze kufika mbali na kitakufanya hata akili yako, mtazamo wako uweze kubadilika. Mimi ni kijana mdogo ambaye kwa umri mdogo nimeweza kuanza kumtumikia Mungu kwa viwango ambavyo namshukuru Mungu. Tumejifunza mambo mengi sana, hasa maarifa ya neno la Mungu, lakini nimejifunza jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Kumpokea Yesu Kristo ni jambo la bure, lakini kupanda viwango kunahitaji gharama. Na ili uweze kupanda viwango vya rohoni, inatakiwa upate mtu wa kukuongoza. Na huyo mtu wa kukuongoza, wito wa kwako na wa kwake viwe vinalandana. Hauwezi ukavuka kwenda kwenye wito ambao si wa kwako kwa kujifunza mtu ambaye hafanani wito na wewe. Inahitaji upate mtu ambaye mna share wito. Inahitaji upate mtu ambaye mnalandana mahali ambako mnaelekea sehemu moja, kesho yenu inafanana. Hapo ndipo unapoweza kujifunza zaidi. Na ndio maana ukiangalia hata katika vitabu vyote, Yesu alikuja duniani, lakini alipokuja duniani alitambulishwa na mtu mmoja anaitwa Yohana. Aha, kwa nini Yohana aweze kumtambulisha Yesu na Yesu ni Mungu? Iko hivi, hauwezi ukafika mahali ambapo unataka kufika pasipo kupatikana mtu wa kukuonesha njia ambapo wewe unapotaka kwenda. Kuna baadhi ya watu wamepewa majukumu ya kuwafikisha watu. Tafuta mtu ambaye mnalandana naye wito na anza wito wako ukiwa mapema zaidi, ili uweze kumaliza kwa usahihi na ukiwa umefanya kazi ya Mungu ipasavyo. Amka sasa kijana, Mungu yupo pamoja na wewe, atakushika mkono na atakuongoza, na Mungu akubariki sana. Amen.